Bwana, ni wakati mwingine tena ambao tunachukua nafasi hii kuweza kusogezeana vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumziwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vimekuwa vikihusisha macelebrity wakubwa ambao hawa bwana wamekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na tumekuwa tukiona vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya vimekuwa vikichukua nafasi kubwa sana kila siku. Na leo bwana, kuna jipya ambalo limeweza kuibuka na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na wengi pia wameweza kuliona ghafla kwa sababu limeweza kuvumbuliwa. Na leo tunazungumzia moja kati ya familia ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amefanya vizuri sana kwenye engo ya music tokea ameanza career yake miaka 2009 mpaka hivi sasa hivi amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana mwenye mafanikio makubwa sana kutokea hapa 255, kwa sababu mimi napenda kumuita the door opener, kwa sababu amefungua milango mingi sana kwa kuweza kuwaaminisha pia maartist mbalimbali au wasanii mbalimbali kuwa muziki unaweza kwa kulipa na kuweza kubadilisha maisha yako kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine kabisa. So mamake mzazi ambaye si mwingine bali ni Mama Dangote, na wengi wakiwa wanamjua kwa jina la Mama Dangote, lakini jina halisi akiwa anaitwa Sandra, ambaye of course ni moja kati ya nguzo kubwa sana ya Diamond Platnumz na ndiyo ambaye amekuwa akiplay nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anazidi kuongeza mapambano yake makali zaidi dhidi ya lifestyle ili azidi kuokota maokoto zaidi na kufanya mamake mzazi azidi kuenjoy maisha mazuri. That's why tumekuwa tukiona amekuwa ni mtu pekee ambaye anapigana kutaka kupigania ile furaha ya mamake mzazi, na amekuwa akionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anampenda sana mama yake kutokana kwamba tokea kipindi ambacho yuko mdogo kabisa katika career yake ya music, lakini pia katika maisha yake ya kawaida, mamake mzazi ndiye ambaye alikuwa ana play nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha yeye anafikia katika lengo lake la kuwa moja kati ya msanii mkubwa sana. Na tuzo pia alianza kuzichukua kipindi cha way back kabisa, ambacho hichi bwana watu wengi pia walikuwa wanamuona kwamba ni msanii ambaye hawezi kufanya vizuri na vitu kama hivyo, na maneno alikuwa ni mengi sana, na haya amekuwa akiyaweka wazi pia kwenye baadhi ya interview ambazo amekuwa akizifanya kwa kuweza kukiri kwamba idadi kubwa watu wamekuwa ikipinga sana kwamba yeye hawezi kutoboa, hawezi kufika na kuwa superstar mkubwa sana, lakini hivi sasa namchungulia Diamond Platnumz na kuweza kumwangalia katika level ambayo ni hali ya juu sana, kutokana ni msanii ambaye mwenye mafanikio makubwa sana kutokea hapa Tanzania, lakini pia na Afrika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni msanii ambaye ametoka from the scratch, lakini mafanikio yake alionayo kwa hivi sasa ni makubwa sana katika industry ya music. That's why naona industry imezidi kukua kwa kasi na inazidi kufika katika level za hali ya juu kila siku, na ndio maana bwana kwenye usiku wa haujui bwana, ambapo alikuwa anazindua Wasafi Festival, aliweza kudeclare kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani, na hiyo ni kutokana na ile spirit ambayo yuko nayo ndani yake, kwa kuweza kuona kama ambavyo alikuwa ametoka kwenye familia ya kimaskini, lakini ndani ya miaka 15 ameweza kutoka kwenye familia ya kimaskini na kuitana ile familia ya kimaskini kuwa ni familia ya kitajiri na akishua kweli kweli, haswa kwa watoto wake ambao amewapata kwa wazazi wenza, ukianza kwa Zari Boss Lady ambao na watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, vivyo hivyo hata kwa watoto ambao ameweza kuwapata kwa Tanashadona ambao of course ni mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, na kuweza kuwafanya hawa watoto waanze kuonekana ni watoto wa superstar mkubwa, watoto wa kishua wanaishi maisha vizuri na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wake yeye ametransform kwenye hii miaka 15 ya mabadiliko na kuweza kustiki na muziki ambao kwake mimi naweza nikasema muziki ndio ambao ni uti wa mgongo wa mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo. So hiyo yote ni kutokana na ile spirit ambayo amezidi kuipigilia misumari na kuweza kuhakikisha inazidi kumfanya azidi kuexcel kwa kiasi kikubwa sana na kufanikiwa kwenye level ya hali ya juu kila siku. So vitu hivi vyote bwana haviwezi kukamilika kwa peke yake, ni kutokana pia na spirit ya mamake mzazi ambaye anaitwa Sandra, ambaye of course hata kwenye mkono wake ameweza kuchora tattoo ya jina lake akiandika Sandra. Hii ni kutokana kwamba ni mtu ambaye ana maana kubwa sana kwake na ana mchango mkubwa sana kwake kwenye maisha yake ya career yake ya music, lakini pia na maisha yake ya kawaida, kwa sababu ndiye pia mshauri mkuu sana ambaye of course akiwa na jambo ni lazima aweze kumsogezea pia mama yake aweze kulijaji, kutokana kwamba ana akili pia ya kiutu uzima zaidi, ana uwezo wa kulichambua jambo kiutu uzima na akaweza kutoa majibu ambayo yakawa ni sahihi kwa namna moja nyingine, na yakaweza kusaidia kuweza kumove kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine. So ni issue ambayo inachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana ameweza kushangazwa na vitu ambavyo ameweza kuvifanya mamake na Diamond Platnumz siku leo, na haswa ni siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz ya Oktoba 2. So kitu ambacho amekifanya mama Diamond Platnumz.
Platnumz ndicho ambacho kimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba itakuwa labda ni hivi, tutaweza kuona labda pari ambalo ni kubwa sana kutokana kwamba huyu ni superstar mkubwa sana, na tungeona kwamba vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa, lakini ambacho ameweza kukifanya ni kuweza kuonesha jambo ambalo ni la kiutofauti kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana imekuwa na maswali mengi sana kuweza kujiuliza, kwa sababu ameweza kuposti picha za utotoni za Diamond Platnumz kama hapa unavyoziona zikimuonesha Naseeb Junior kwa kipindi hicho alivyokuwepo, ambapo kwa hivi sasa bwana anaitwa Diamond Platnumz, lakini kipindi kile bwana alikuwa anaitwa Naseeb Abdul, ambaye of course ni moja kati ya origin yake ambayo alikuwa nayo kwa kipindi hicho, lifestyle ambayo alikuwa anaishi, ambayo hii bwana of course kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa na ndoto kubwa zaidi za kutaka kufika katika level ya Diamond Platnumz, ndio ambao wamekuwa wakiishi sasa hivi. So ni picha ambazo zinaendelea kukupa motivation fulani au kukuhamasisha kuendelea kupambania ndoto zako, ukiamini kwamba siku moja basi unaweza kawa mtu fulani na unaweza kawa ni mtu mkubwa zaidi kutokana na ile spirit ambayo unakuwa unaendelea kuipambania ili kuweza kufika katika level ya hali ya juu kila siku. So hiyo yote ni kutokana na kwamba bila kuchoka ile ndio ambayo inazidi kukufanya unafika katika level ya hali ya juu. That's why hata comments nyingi zimekuwa zikisifia kile kitendo ambacho amekifanya mama yake kwa kuweza kufanya Throwback Thursday za vitu ambavyo aliweza kuvipitia Diamond Platnumz ambaye yeye anapenda kumuita ni kichwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.